Yes, bwana, mambo vipi? Naitwa Salmini Mdagano, ni content creator. Leo tutaenda kuangalia namna gani unaweza ukapata wateja kiurahisi zaidi katika biashara yako ya picha au video production. Watu wengi wamekuwa wakihangaika kupata wateja na wengine hupata wateja lakini baada ya kazi wateja hukimbia. Leo nitaenda kutoa trick ni jinsi gani unawapata wateja, lakini pia usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa watu wa karibu. Bila kupoteza muda, tunaanza na point namba 1. Biashara ni matangazo. Biashara ni nini? Biashara ni matangazo. Hakikisha watu wako wa karibu wote wanaokuzunguka wanajua ni kitu gani unafanya. Kama wewe ni mpiga picha au video creator, nikiwa namaanisha una create video, una record video pamoja na kuedit, watu wako wa karibu hakikisha wanatambua hilo swala, ila hali chochote kinachotokea kuhusiana na kazi yako waweze kutafuta zaidi. Lakini kitu cha pili, hakikisha kila unayekutana naye katika wale unaokutana naye, hakikisha una save namba zao, na wao pia ukiwaomba pia wasave namba yako. Hiyo itasaidia pale utakapoposti kitu chako. Mfano, umeposti katika WhatsApp yako status, mtu ataona. Pia kama amependa zaidi, unaweza ukawa umedirect kwamba kazi zangu nyingi zipo labda katika akaunti yangu ya Instagram au Facebook, anaweza akakutafuta. Baada ya kutafuta akapendezewa na kazi zako na akakutafuta kwa ajili ya kazi zingine zingine. Lakini pia pindi utakapopata mteja au wateja, hakikisha unafanya kazi yake kwa umakini zaidi na kwa uharaka zaidi na kumkabidhi kazi yake kwa muda sahihi zaidi. Hii itapelekea mteja kufurahishwa na uchapchap ulionao na kuweza kurudi tena kwa mara nyingine, na huenda asirudi yeye tu, akadirect watu wengine waweze kufika na kufanya kazi na wewe. Hakikisha unazingatia hilo. Binafsi nafikiria katika haya machache tuliweza kuzungumza, ukiyafuata kuna mabadiliko makubwa sana yatatokea katika biashara yako ya picha au video production. Hakikisha una subscribe, una like, una comment na kushare kwa watu wa karibu.